Tunakwenda kwenye chaguzi za serikali za mitaa. Msifanye kazi ya kuchaguana kupitia udini. Tuchague viongozi kupitia uwezo wake kiongozi. Tusimchague kiongozi kupitia imani zetu, tutaliharibu taifa letu. Tumchague kiongozi kupitia uwezo wake, kupitia elimu yake, kwa sababu yarfau Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajati. Mungu amewanyanyua daraja miongoni mwenu wale wenye walioamini, lakini wenye elimu wana daraja. Hebu niambieni, kuna injinia gani amepata uinjinia kupitia Ukristo wake? Kuna uinjinia gani amepata uinjinia kupitia Uislamu wake? Kuna daktari gani amepata udaktari wake, yuko daktari kupitia Uislamu wake, au amepata udaktari kupitia Ukristo wake? Kila aliyepata nafasi ndani ya nchi hii amepata kupitia elimu yake. Tunatakiwa tuwe na imani yakinifu, na ninyi maamuma waumini wetu mnatakiwa muwe mna imani. Hapana taifa lililo na imani na Mungu lililoangamia. Tuzifanyeni imani zetu kuwa mpya siku hadi siku. Hakuna mahala kwenye mafanikio pasi na imani. Mwisho ni wahusie kupenda nchi yenu, yaani ujifahari wewe kuwa ni Mtanzania. Msemaji mmoja anasema alamatul iman, ukitaka kumjua mtu mwenye imani, alama ya mtu mwenye imani hubbul watan, ni mtu kuipenda nchi yake, kupenda mji wake. Mimi kwetu Maghojoa, akajifahari kupitia Maghojoa. Mimi ni Mtanzania, akajifahari kupitia Utanzania wake. Tuipendeni nchi yetu, tuwapendeni viongozi wetu. Tabia mbaya daima sio ya kuigwa, usiige tabia mbaya. Mambo yetu yote, wenye fedha hawajui kumtegemea Mungu. Mnabisha? Mnabisha? Wenye fedha huwa wanajua fedha ndio inamaliza kila kitu. Yaani ukiwa na fedha ndio una kila kitu. Na mwenye fedha, ufalme wa Mungu abadan hawajui kwamba kuna kudra za nani, kuna utashi wa Mungu. Watu wenye fedha hawajui hayo. Sio, mnanielewa? Kutetereka kiimani ndiko kunakosababisha hata kupatikana mmomonyoko wa maadili. Kuna momomokaje? Nyinyi Waislamu na waulizeni, nani atoaye ufalme? Nani atoaye ufalme? Nani anayenyanyua daraja za watu? Kwa maneno yake mwenyewe Mungu anasema, kulillahumma malikal mulki tuti mulka man tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha. Mwisho anamalizia biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Waislamu wangapi hapa muna imani na hili? Wangapi? Hakuna. Tunaamini kwamba kulillahumma malika, Mungu anasema si vinginevyo vyovyote vile, Allah peke yake, Mola aliyotukuka Ndiye anayetoa ufalme, ndiye anayetoa vyeo, ndiye anayetoa daraja zetu. Sisi leo tunasema hapana, Mungu uwezo huo hana. Uwezo upo kwa mwenye fedha, uwezo upo kwa mwenye fedha. Yaani kuna watu wanachuo wanakuwa wanacheo kupitia fedha zao, sawa eh? Kwa hivyo harambee hii naiombea Mungu aiwafikishe na malengo yatimie, na tujitoe kweli kweli, tusijihini. Na hii harambee ndiyo mwanzo wa maandalizi ya harambee ya kimkoa.
Ndugu mgeni rasmi, kanda ya Maghojoa ina zawia tatu: moja, zawia ya Mipilo; mbili, zawia ya Maghojoa; tatu, zawia ya Kinyapembe zenye idadi ya wanazawia 210 ikiwa Me 100 K 110, jumla 210. Ndugu mgeni rasmi, uongozi. Kanda ya Maghojoa ina uongozi uliokamilika kwa kanda pamoja na zawia pamoja na jumuiya za kina mama. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, kanda ya Maghojoa imefanikiwa kupata kiwanja cha nusu eka. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, kanda ya Maghojoa ina changamoto kama ifuatayo. Moja, haina mradi wa kujipatia fedha kwa ajili ya kuendeleza kanda pamoja na mazawia. Mbili, haina ofisi kwa ajili ya shughuli za kanda. Ndugu mgeni rasmi, kanda ya Maghojoa wamepanga kununua mashine ya kusaga na kukoboa nafaka yenye thamani ya shilingi 7,191,000 ambazo ni manunuzi pamoja na gharama zote. Ndugu mgeni rasmi, ombi. Ndugu mgeni rasmi, hivyo tunaomba utuunge mkono juu ya ununuzi wa mashine ya kusaga na kukoboa nafaka. Shukrani. Ndugu mgeni rasmi, kwa unyenyekevu mkubwa, uongozi wa kanda ya Maghojoa tunakushukuru wewe na msafara wako kwa kuacha shughuli zako ukajali wito wetu kuja kutuchangia mashine. Ala akulipe kila la heri. Mwisho, ndugu mgeni rasmi, tunaomba utupelekee salamu zetu kwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi. Tunatambua kazi anazozifanya kuimarisha uchumi wa Waislamu Tanzania.
Ni kweli namshukuru Mungu kwa siku ya leo kwamba nimepata nafasi nzuri kwa ajili ya wito huu maalum kwa ajili ya uchangiaji wa mashine ya kusaga na kukoboa. Maanake katika kijiji chetu hapa hapakuwepo na jambo kama hili, lakini kupitia taasisi hii ya Uislamu tunamshukuru Mungu kwamba hili limeonekana tayari na ni jambo ambalo ni zuri na ni jambo jema hasa kwa jamii yetu ya kijiji cha Mipilo pamoja na jamii yetu ya kijiji cha Maghojoa ambao mwanzoni ulikuwa ni kijiji kimoja. Pamoja na hayo, nasaha za mtumishi wa Mungu ambao ni shekhe wa mkoa amesema mambo mazuri yanayohusiana na utaratibu wote wa kuishi katika imani ya mtu alionayo. Kuna imani ya aina mbalimbali. Kuna imani ya Kiislamu, kuna imani ya Kikristo, kuna imani pia ya mababu zetu ile ya zamani. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba katika maelezo ya shekhe wa mkoa ameeleza mambo mazuri kwamba ukiwa na imani, imani ndio chanzo ya kila kitu. Mambo yote yanapitia kwenye imani. Imani hii imegengeuka kwa muda mfupi baada ya watu kuongezeka na maongezeko ya watu baadaye yakawa mahusiano tofauti tofauti. Lakini tunamshukuru Mungu baada ya shehe kufundisha na mwelekeo wote mzuri ambayo ameelekeza kwamba ukiwa na imani ndio chanzo cha kila kitu. Kwa hiyo kila kitu ni lazima kianzie kwenye imani. Kwa hiyo imani yetu sisi wa Kristo tunamshukuru Mungu kwamba ukiwa na imani hiyo ni ngao ambayo inakufanya uwe imara katika msimamo ya ile imani ambao unategemea kwamba imani hii inatokana na Mungu. Kwa hiyo baada ya shehe kufundisha hiyo imani, imeonekana amefundisha kitu kizuri na kitu chema chenye msingi na chenye msimamo ambacho kimeainisha kwa kila eneo, awe Muislamu, awe Mkristo, awe mtu wa jinsi gani, lakini anatakiwa awe na imani ya kutosha. Kwa hiyo katika imani hii inafanya mtu awe imara. Imani hii inatetea hata nchi yetu. Kama sisi wenyewe tutakuwa na imani katika nchi yetu, tunaamini kwamba serikali yetu itaenda vizuri, itafanya vizuri katika maeneo yote. Umefika wakati sasa wa uchaguzi. Lakini katika huu wakati wa kufika kwenye uchaguzi, Sheikh ameeleza kwamba kila mtu anapofanya uchaguzi achague kiongozi ambayo sio ameelekea kwenye upande fulani, upande wa Uislamu au upande wa Ukristo. Alichokisema ni kwamba kiongozi ambaye tutamchagua katika nchi yetu, kuanzia serikali za mitaa, tumchague kiongozi ambayo tayari ana uwezo wa kuifanya ile kazi. Huyo ndio kiongozi ambaye atatufanya sisi tuende pamoja na tufanye mambo vizuri na tuijenge nchi yetu ili tuwe pamoja.
Mawaidha ya Shehe wa mkoa, nimeshukuru, ametoa mawaidha mazuri kulingana na maadili na utaratibu wa nchi. Amehubiri juu ya amani ya nchi, amehubiri swala la rushwa, hasa kwenye swala la uchaguzi wa serikali za mitaa. Mimi kama kiongozi nimeona ameonya na waumini wa dini zote kwamba tuchague viongozi sio kwa kufuata imani zao za dini, na amefundisha habari ya imani juu ya kujenga habari ya uchumi katika taasisi za dini. Kwa hiyo nashukuru sana kwa mafundisho haya, naamini shehe wetu wa mkoa akiendelea na mafundisho haya, jamii yetu itaelimika juu ya kutengeneza maadili na maisha ya watu.
Vile vile nitoe shukurani kwa shekhe wetu wa mkoa wa Singida, Sheikh Issa Nasoro Issa, kwa jitihada zake, kwa upendo wake, kwa kututhamini sisi wa Singida kwa ujumla na hata wa kanda yetu ya Maghojoa juu ya jambo hili la uchumi wetu wa Kiislamu.
Asante.
Vile vile baada ya shukurani zile, basi hata vile vile nimshukuru kiongozi wetu wa Tanzania, Mufti wa Tanzania, Sheikh wetu Sheikh Zuberi, ambaye yeye ametuambia kwamba sisi Waislamu kwa kauli yake tutambue, tujitambue, tubadilike na tuache mazoea. Kwa maana
Tuna mashine tu ya kusaga unga, lakini hatuna mashine tu ya kukoboa. Tukitamani kula kande, tunasafiri kwa umbali, tunaenda kutafuta mashine ya kukoboa, tunakobolewa huko mbali. Ukimwangalia mama kama mama anatamani ale kande, akitaka kula kande anashindwa, nifanyaje? Anaendelea tu kutafuna ugali kila siku kila siku, na ambapo anatakiwa abadilishe, atakula kande leo siku mbili tatu, anabadilisha anabadilisha. Lakini tukaona tuibue huu mradi wa kununua mashine ya kukoboa kande ili angalau tupanue wigo wa kiuchumi katika sehemu tuliyo nayo. Tuwapumzishe akina mama, tusiwe tunatembea mbali kwenda kutafuta mashine ya kukoboa. Tuwapumzishe akina mama, akitamani jambo ili alipate kwa urahisi.